Asante. Kwa majina naitwa Chifu Nakocho Ismail Malibiche wa Ilulu Nachingwea.
Wazee ama machifu mlimpokea mwili wa marehemu Bernard Camillus Membe kwa kimila, kwa maana kufanya tambiko kwa mujibu wa taratibu ama desturi za Wamwera. Hii mnaifanya kwa sababu gani hasa?
Asante mtangazaji. Nafikiri umeshaeleza kwamba kimila, kila mahala unakokwenda kuna mila na tamaduni za eneo husika. Kwa hiyo sisi tumefanya vile kwa sababu kwanza Mheshimiwa Beni ni chifu mwenzetu. Sasa wazee lazima wafanye mila kama wanavyofanya wakati wa kumsimika, na akishaondoka duniani unafanya tena mila ili tayari baadaye mtaandaa mrithi mwingine wa nafasi yake. Ndio.
Ni taratibu gani ambazo mnakuwa mnaziangalia mpaka kumpa mtu uchifu?
Uchifu unapewa kwa urithi, kwa sababu unatakiwa wewe umetoka kwenye familia ya kichifu. Sasa chifu anotangulia akifariki, kamati au jopo la ukoo husika wanakaa tena kujadili nani anafaa kuwa chifu. Ndio taratibu zinazotumika kumpata chifu.
Lakini Bernard Membe kwani alikuwa ametoka kwenye familia ya chifu?
Bernard Membe hajatoka kwenye familia ya uchifu, ila Wanarondo waliamua kumpa uchifu baada ya kupata ya kuwa na furaha ya kijiji cha Rondo kumpata kiongozi wa ngazi za juu. Kwa miaka mingi imepita, hawakuwa hata na balozi wanayefahamika kwamba huyu ni balozi au DC au katibu tarafa. Sasa alipokuja kuanza kupata yeye nafasi ile, kwa kumuenzi na kumpa heshima, wakampa uchifu wa heshima kama unavyopatikana wanavyopewa viongozi wa sasa udokta wa heshima. Kwa hiyo na yeye alipata uchifu wa heshima, lakini ukoo wake haukuwa ukoo wa kichifu. Asante.
Kuna uwezekano wowote pengine wa kwa sababu mwanzo wakati Membe anateuliwa kuwa chief hakukuwa na historia ya ukoo wake kuwepo na machifu, na sasa anafariki, ameacha historia kwamba katika ukoo wake au familia kulikuwa na mtu ambaye ni chifu, ni yeye amefariki. Ni utaratibu gani ambao unatumika kumpata chifu mwingine kwa kurithi?
Hiyo itategemea makubaliano kati ya ule ukoo wa kichifu na ukoo wa yeye sasa, kwamba inawezekana wale wakaendelea kusema kwa sababu tulishawakabidhi, basi tafuteni mtu azibe hiyo nafasi, lakini sio lazima wakiamua wale wenyewe wenye ukoo wa kichifu, lakini vinginevyo unatakiwa uchifu urudi kwenye ukoo husika wa kichifu. Ndio.
Mtu anaposimikwa kuwa chifu, ni vitu gani ambavyo anapewa kama heshima ambayo atakuwa nayo anaishi nayo kwa wakati wote ambao yupo hai?
Kwanza kabisa unapewa mavazi ya kichifu. Kwa mfano Bwana Beni alipata vazi la nguo za asili walizokivaa, mavazi ya asili waliokivaa babu zetu, magome ya miti. Alafu wanakabidhi sime, mkuki, ngao, uta pamoja na mishale yake na mundu, kukuonyesha wewe ni kiongozi wa kishujaa wa mila na desturi za sehemu husika. Kama watakubaliana kuendelea kuwa kwenye ukoo wa Bernard Membe, wanachukua vile vitu wanakabidhi yule kijana hatakabidhiwa ile nafasi. Na kama wataamua uchifu utarudi kwenye ukoo wao husika, wanavitengeneza vitu vingine kwa kumpa chifu hata andaliwa, afu vile vinaenda makumbusho.
Mpaka sasa Lindi na machifu wangapi?
Lindi machifu tulikuwa watatu. Mimi Chifu Nakoto wa Mlima Ilulu, yupo Chifu Matumbi yupo kule Kilwa, pamoja na yeye alikuwa watatu. Sasa ameondoka yeye, tumebaki wawili. Ndio.
Mmempoteza chifu wa aina gani katika jamii ya Wanarondo?
Kweli tumempoteza kiongozi chifu wa mfano. Yeye alikuwa anashirikiana na machifu wote, na kwa ushahidi hapo mbele yangu, huyo ni chifu wa Mzagi kutoka Musoma, amekuja kutusaidia kulia huu msiba kwamba chifu mwenzetu ameondoka. Kwa hiyo ni kuonyesha kabisa tumemkosa kiongozi, na uchifu wake watu wengi walikuwa wanaukubali kwa utendaji wake. Ndio.
Kitu gani ambacho nawaambia wana Rondo kwa sasa hivi, hasa hususan baada ya kumpoteza chifu?
Cha muhimu ni kuungana.
Maliza kulia msiba, muungane, muwe pamoja, wawe pamoja Wanarondo, wakae kati ya koo hizo mbili, ukoo ule wa kichifu wa mwanzo na ukoo wa Bernard Membe, wampate kiongozi mwingine aweze kusimamia mila na desturi, kwa sababu saa hizi maadili ukweli yamepotea, tumeyakosa. Sasa mkichelewesha tena, na kazi ya chifu ni kusimamia maadili na tamaduni zilizopotea, naona wanaweza kuchanganyikiwa kidogo akilichelewesha hilo. Kwa hiyo inabidi wafanye uharaka wa kumpata mtu mwingine ili tuendelee na gurudumu hili la kurudisha maadili na mila na desturi za Wamwera kwenye mkoa wetu.
Lakini watu wanajiuliza kwa mavazi ya machifu ambayo tumewazoea kama wewe tunavyokuona hapa, Membe hatujawahi kumuona na mavazi kama haya. Tofauti ni nini?
Tofauti ni kwamba yeye nakwambia alipata uchifu wa heshima. Kwa hiyo hana sababu ya kusema awe na mavazi rasmi anayotembea na chifu kwenye shughuli za kichifu. Lakini akiamua anaweza, si chifu.
Lakini akiamua anaweza. Basi mimi natakia mazishi mema, lakini niwape pole pia na msiba huu ambao umewafika.
Asante, tunashukuru.